Clatous Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wameipa Simba mafanikio makubwa sana, tukizungumzia kipindi cha misimu yote hii minne ambapo Simba ameweza kuchukua ubingwa mara nne mfululizo. Taja wote, lakini Chama usiweze kumwacha kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wameonekana na wameonyesha umuhimu wao wa kuchezea kikosi cha Simba Sport Club. Simba inaonekana wanamuamini sana Chama, lakini sasa Waarabu naambiwa tayari washaamua kumpigia pigia rada Clatous Chama na wanataka kumng'oa kama walivyoamua kumng'oa Luis Miquissone ama mwite Konde Boy. Hii ni Talent Online TV. Moja kwa moja tunaungana na ripota wetu atuambie vipi na ni Waarabu gani hao wameamua kushuka sasa na kuisaka saini ya Mzambia Clatous Chota Chama Triple C. Ripota, hebu tupe habari kamili.
Naam, asante studio. Na unaambiwa habari mpya ni kwamba aliyekuwa kocha wa Simba Sven van der Broek ameushinikiza uongozi wa timu yake ya FAR Rabat nchini Morocco kutenga shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kumalizana na kiungo msumbufu ama mnyumbulifu wa Simba Sport Club Clatous Chota Chama, raia wa Zambia. Bodi ya wakurugenzi ya Simba chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji tayari imeshakutana kujadili juu ya suala hilo, ambapo wengi wamekubaliana na ofa hiyo na kuwa tayari kumwachia. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimeiambia Talent Online TV uwezekano wa Chama kuondoka Simba ni mkubwa sana, na anasema tayari FAR Rabat wamewasilisha ofa yao ya kuanza shilingi bilioni 1.8, fedha ambazo ukilinganisha na thamani ya Chama kuna uwezekano mkubwa kabisa Simba wakamwachia. Lakini Waarabu hao wameonekana kuwa serious na Chama, ikiwa ni baada ya kurudi kwa viongozi wa Simba kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kupata nyota huyo. Lakini anayepambania usajili huo ni aliyekuwa kocha wa Simba Sven van der Broek ambaye ameonekana kumhitaji Chama katika kukisuka kikosi chake kwa msimu ujao. Lakini pia anasema hivyo kama mazungumzo yakienda vizuri basi huenda Chama kaondoka Simba katika msimu ujao na kutafuta mbadala wake kama ilivyokuwa kwa Luis Miquissone aliyeuzwa kwa Al Ahly ambaye mbadala wake ni Peter Banda, alisema mtoa taarifa huyo. Hivyo basi kama mazungumzo yakienda vizuri basi kiungo huyo atauzwa na kwenda kuungana na Sven ambaye walikuwa wote kuanzia Desemba 12 mwaka 2019 hadi Januari 7 mwaka 2021. Chama juzi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii alisema kuwa kama ofa nzuri ikiletwa Simba basi ataondoka ama nitaondoka kama ilivyokuwa kwa Luis Miquissone. Nami kufika hapo niseme sina la ziada, nirudishe mic hii kwako studio.
Asante ripota kutoka Msimbazi. Kumbe Chama sasa huenda ikawa akafuata nyayo za Miquissone ambaye Al Ahly inaonekana kumuinda, lakini pia tetesi zilizopo ama za chini chini zilizopo ni kwamba kumbe tayari walishamalizana naye muda mrefu. Ni kitendo tu cha Simba kutangaza sasa washaachana naye rasmi. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia nakutana na notification Facebook, Instagram, YouTube ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Masaa 24 siku 7 za wiki tunahakikisha kwamba hakuna habari ambazo zinakupita. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.